Okay, anafahamika Jessica BM, Jessica wakake Boniface Magupa. Ikiwa ni video yake kwa mara ya kwanza mpya umetazama kwenye Chomoza Clouds TV. Kama alivyozungumza pale awali Samuel Sasali, tumerudi hapa na Dr. L kwa ajili ya kuendelea kujifunza sababu za ujinga kwenye maisha yetu. Tunaendelea kujifunza hapa na umekuwa ukizisikia huko nyuma, lakini tunaendelea na vitu vingine mahali hapa. Dokta, kabla ya kwenda mbele, ninaomba niseme hiki ambacho niliambiwa niseme. Kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa tu ana wafanyakazi wake ofisini. Wiki iliyopita ulizungumza kwamba ukichelewa kulala, yaani unavyofanya kazi unarudi nyumbani saa 6, saa 7 usiku, saa 12 uko ofisini au saa 1 uko ofisini, inasababisha uwezi kupata namna ya kuwaza, namna ya kufikiria, na ukasema unashauri watu kuwa wanapata muda wa kupumzika. Sasa yeye wafanyakazi wake alikuwa anawaambia saa 1 kamili, saa 1 kamili wao ofisini, saa 1 kamili wao ofisini, na walikuwa wakipata wateja wanakwenda mpaka saa 6 usiku, saa 5. Kwa hiyo anasema kwa kile ulichomfundisha wiki iliyopita kilimsababisha yeye kama bosi kuambia wafanyakazi wake, nawaomba muwe mnafika hapa saa 2 kamili ofisini. Ule muda wa kufika saa 1 usiwepo, mfike saa 2 kamili. Na pia walikuwa wanafunga saa 4 usiku, leo wanafunga saa 3 kamili kwa sababu tu ya kile ulichotufundisha. Kwa hiyo hii imetupa picha kwamba kuna Watanzania wengi akiwepo mmojawapo yeye. Kwa hiki tunachotufundisha ama unachotupatia, wengi wanajifunza.
Wanafanya kazi Jumatatu hadi Jumapili.
Wanafanya kazi Jumatatu mpaka Jumapili, hawana mapumziko.
Aisa, kwa sheria za kazi hapo ni makosa makubwa sana. Sheria za kazi tu za Tanzania ni makosa makubwa sana. Kwa wiki mtu atakiwa, kama sijakosea, kwa wiki mtu atakiwa afanye kazi masaa 40, maximum 45.
Okay.
Yanabakia ni muda ambao mnakubaliana. Kwa hiyo, yani kwa sheria tu hapo yani tayari kuna ukakasi mkubwa sana.
Hospitali wanatakiwa kufanya mazoezi masaa 24.
Kuna shift. Ndio maana ameingia asubuhi anatoka mchana. Ila mchana anaingia. Basi huyo daktari anapatikana jioni. Kwa hiyo muda wa masaa ya kazi usizidi. Yaani kwa masaa ya kazi kabisa yako define kwenye sheria za kazi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana kuta kuna huyu daktari akianza asubuhi, ikifika saa 8 saa 9 anaondoka. Kwa sababu daktari anaingia mchana, hata kuwepo asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo mchana kuja anapokea. Huyu wa mchana anaishia saa 4. Alafu mwingine anakuja kukesha mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi kwa mwingine kuja anampokea.
Okay.
Kote iko hivyo.
Na wao wanakuambia ilikuwa ikifika labda saa 3 wateja wakija.
Wanaendelea tu.
Mwanangu mpaka saa 7. Mpaka saa 7 doctor. Imagine.
Basi wajiandae siku.
Lakini anasema kupitia na anachelewa kazini. Mfano siku kama hii leo Jumapili, amekaa nyumbani kwake. Ana mtoto wake mmoja wa kiume mkubwa sana, wako wawili wanakaa wanasikiliza. Wanasema unawapa yani, okay. Kuna neno aliliongea sitaki kulisema hapa kwa sababu sio jema, sio zuri. Niliache tu kama lilivyo. Karibu doctor.
Okay.
Asante sana. Na wasalimu wote kwa upendo wa dhati. Nini wawili kwanza. Alafu ndugu mtazamaji, tutakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu kama kawaida. Leo tunaendelea na somo. Mungu ambariki yule ambaye ameamua, kwa sababu nguvu ya neno ni kulitendea kazi, sio kuliongea. Watu wengi hatuoni nguvu ya maneno na nguvu ya neno la Mungu, kwa sababu hatulitendei kazi, sio kuliongelea tu, kwa sababu Mungu aliumba dunia kwa neno, na sisi pia tumepewa uwezo wa kunena na kuongea.
Okay. Okay.
Bahati mbaya sana sana tunatumia uwezo wa kuongea badala ya kunena, na karama iliyodhihirika kwa mara ya kwanza kanisa lianze ni karama ya kunena, sio kuongea lugha, bali kunena kwa lugha. Ina maana ni capability or potential ya kuumba. Anayenena anaumba, anayenena ni yule anayemaanisha kauli. So maneno mengi watu wanaongea wamaanishi, ndio maana hatuneni, tunaongea lugha.
Okay.
Kwa hiyo the only difference kwenye neno unamaanisha, kwenye kuongea unapiga tu.
Ni kumaanisha, yeah, kumaanisha.
Okay. Okay.
Okay, mtusamee hapa, umenisikia?
Dokta, nimekusikia sana, nimekuelewa sana, nimekuelewa sana.
Okay, okay.
Naomba niliseme hili.
Hey.
Naomba niliseme vizuri. Jose, Umemwelewa?
Yeah, that's right. Ndugu mtazamaji, utusamee, nilikuwa na whisper.
Una Roho Mtakatifu wewe. Usimwambie sasa, usimwambie dokta, tuendelee, usimwambie.
Nisimwambie. Okay, that's good. Well, watu wataelewa, watafikiri tuwafanya ushirikina tu.
Yeye ndiye imani yake sasa.
Well, that's okay, that's true. Well, pongezi kwa nini nyote mko mlio pamoja na sisi, na sisi tumejitolea kwa ajili yako, ila zingatia tu, ukichukua hatua utaona matokeo yake kama tulivyosema. Ukiwa mbishi, basi maisha ni uhuru wako, lakini kumbuka uhuru wako usipokusababishia furaha, ina maana sio uhuru, ni majanga. Leo tutafunga ukurasa kuhusu sababu za migogoro.
Sawa.
Sehemu ya kwanza ambapo tulisema kuna hatua ngapi? Hatua muhimu 5, na tulifikia hatua ya mwisho ambayo ni viral, I think. Yeah. So hatua ya 5 tulisema ni sehemu ya maisha yenyewe, ujinga kuhusu maisha.
Maisha.
Sasa leo kumbuka last week tulisema maisha ni nishati, utashi pamoja na matendo. Sasa nishati yenyewe ni nini? Nabidi tumaanishe nishati, kwa sababu tukiwa tunasema tu nishati nishati, watu wengi tutashindwa kuelewa na kuimplement itakuwa ngumu, kwani inabidi tukufundishe kwa maelekezo, sio kwa maelezo.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, kuna staili mbili ya kufundisha watu. Unaweza kuwafundisha watu kwa maelekezo au kwa maelezo. Watu wengi wanapenda masomo ya maelezo, historia nyingi, hadithi nyingi, lakini mwongozo hakuna, kwamba fanya 1 2 3. Na ndio maana watu wengi wanaishia kwa waganga badala ya kwenda kwa Mungu. Kwa nini?
Kwa hiyo hayo ni maelezo.
Kwa sababu mganga lazima akupe maelekezo na Mungu lazima akupe maelekezo.
Kwa maelekezo. Ah, akupe maelekezo.
Ukimwomba Mungu muujiza, atakupa agizo.
Fanya 1 2 3.
Mungu hagawii watu vitu, anawaazima. Did you know that?
Huh?
I didn't knew that.
Mungu hagawii watu vitu, ni sheria ya kwake kabisa. Mungu anatuazima. Ndio maana kuna siku atatu hold in account.
Kwa yale alikuwa ametupa.
Alitupatia, alikupatia, ulifanya nini? Ina maana kama alitugaia tu ilikuwa zawadi, basi kwisha.
Ah, okay.
Kwa nini aje kukuuliza?
Ulifanya nini?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe tuna hiyo sikuwa najua kwamba huwa
Hiyo kwa sijui hata mimi.
Yeah.
Zimwa.
tunaazimwa kwa sababu baadaye tutaulizwa.
Tutaulizwa. Mungu hagawii watu vitu.
Okay. Okay.
Na kama style inayokwenda sasa hivi ya kwambia bwana atakufanyia hivi, why? How?
Eh?
Hatari.
Kwa nini Mungu anibariki? Ni swali la kwanza kujiuliza. Atanibarikije?
Swali la pili.
Ibrahimu alieleweshwa na Mungu kwamba mimi nitakubariki nawe utakuwa baraka. Mungu ameisha jibu how na why. Are you getting that?
Yeah.
Ndio maana leo watu wengi tunajidai tumebarikiwa na Bwana, lakini tunawanyanyasa wengine in the process. Ina maana hatuelewi kwa nini tumebarikiwa na wengine hatuelewi hata tumebarikiwaje.
Accidentally tu.
Yeah. Na vitu vyote vinavyotokea kwa bahati mbaya havijatokea kwa Mungu.
Twende kwenye nishati.
Turudi kwenye nishati. Thank you very much kwa sababu tutapotea hapa.
Hey, say.
Well, ndugu mtazamaji, nishati ya maisha ni love. Nishati ya maisha ni upendo, sio mapenzi. We're gonna lay stress on that. Kuna tofauti kubwa kati ya mapenzi na upendo. Mapenzi ni affective, upendo ni effective. Na kwa sababu upendo ni effective, ina maana inakuwa causative.
Hebu labda kwa lugha
Tunatafsiri, hatuwezi kwenda kwa Kiingereza tu. Ndugu tusamee, dictionary hii iko feki, inaenda kwa Kiingereza, lakini tutarudi kwa lugha ya kwetu. Kinachosababisha effect ama matokeo ni kile ambacho kinaungana na sababu.
Matokeo.
Ina maana ukiona matokeo, ina maana sababu imejificha. Apata kuwepo na matokeo pasipokuwa na sababu. Lakini affective inatokana na effect. Mtu anaweza akaathirika na yale yaliyopo tayari, sio lazima wewe amesababishwa directly.
Yaliyopo ndio yanasababisha.
Yeah, ndio maana kuna kushawishika, kuvutiwa na kadhalika. Kuna sababu, kuna matokeo na kuna kuathirika ama kuunganika na kuambatanishwa.
Ndio maana mapenzi katika upendo ni njia mojawapo ya kuwalazimisha nini muwe pamoja. Ndio maana mkiwa katika mapenzi mnasikia maumivu ya makali kupungua. Ni idara maalum ya kuwalazimisha kuwa pamoja. Sasa pasipo na upendo ambayo yanabebwa, ambao unabebwa, upendo unabebwa na kiasi.
Mm. Mhm.
Wanaosoma Biblia mtaelewa vizuri.
Mhm.
Kweli.
Tunda la Roho ni upendo.
Mm.
Mwisho kiasi. Soma vizuri tu utaelewa mwishoni ni kiasi. Galatians 5:22 through 23.
Mm.
Okay?
Mhm.
Mwishoni ni kiasi. Mwenye upendo ana kiasi. Asiye na upendo hawezi kupenda. Asiye na kiasi, sorry, hawezi kujua kupenda. Utakosea kupenda na utajuta kweli kweli. Upendo ni self control. Ina maana ni basic, ni msingi. That's why Bwana hajasema muwapende watu. Alisema mpende Mungu na muwapende wengine mnavyojipenda nyinyi. Na maana njia pekee ya kuwapenda wengine ni kujipenda. So usipoteze muda kuanza kupenda watu wakati hujajua kujipenda.
Okay. Ukisha
Ukitaka kupenda wengine jipende.
Jipende kwanza.
hii affect kutokana na hii effect.
Yeah, kwa sababu ukijipenda vizuri ina maana automatically unapenda wengine.
Mhm.
Ndio maana mtu anayemhurumia mwingine anajipenda. Ndio maana old brain, wakati wote tunapokutana na ajali, tatizo fulani, tukio la kutushangaza, tunaji-identify sisi na tukio.
Mm.
Ajali ikitokea unaona, ingekuwa mimi.
Mm.
Ni kama mimi. Unasikia maumivu yale kwa sababu wewe unaji-identify na watu wengine. Kwa sababu duniani, ndugu mtazamaji, hatuko wengi.
Hapa tuko bilioni 7.
Hatuko wengi. Tuna wingi. Hapa tuna miili tofauti tu, lakini mtu ni moja tu.
Mm.
Mtu ni jinsia mbili, jinsia ya kiume na ya kike.
Mm.
Kuna jinsia ya tatu.
Amna.
Hamna.
Dunia nzima kuna mtu mmoja. Mungu anatuchukulia universal.
Mm.
Na watu wote ambao wamefikia hatua ya kufanikiwa kimaisha ni wale ambao wanaelewa kabisa katika universality, katika universal concept, katika uumbaji Mungu alivyotuumba hajatuchukulia tofauti.
Mm.
Na ndio fight kubwa, na ndio maadili mema, maadili yaliyo bora ni maadili ya kuwafanya watu kuelewa kwamba we na mwenzako basically ni moja. Ndio maana ya umoja. Watu zamani walikuwa na lugha moja, usemi mmoja, walikuwa na uwezo wa kutekeleza, hawakuweza kuzuiliwa, na Mungu alitambua hilo.
Mm.
Lugha inakuja kuwatenganisha, aliinitiate nani? Mungu. Sasa kumbuka, sisi sasa hivi tuko katika agano la upendo.
Mm. Mhm.
Kwa lugha nyingine, agano jipya, agano la upendo, mjumuiko wa sheria na habari njema.
Mhm. Mhm.
Are we together?
Yes.
Mhm.
Si Yesu alisema amekuja kukamilisha?
Ndiyo.
Amekamilisha kwa nini? Kwa upendo.
Kwa upendo.
Ndio maana alileta tool moja inaitwa habari njema.
Mm.
Habari njema ni habari inayotangaza upendo wa Mungu kwa watu, na anayeelewa upande wa Mungu, upendo wa Mungu kwake, ndiye anayetambulisha upendo kwa wengine.
Mm. Mm.
Watu wote wasioweza kupenda ni wale ambao hawajaelewa upendo. Are we together?
Mhm.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, nishati ya uhai ni upendo. Movie zozote zile watu wanazotengeneza, hata wakiwa wahuni wakatili, wanaweka love scenes.
Mm.
Mwishoni inabidi waashirie watu wanabusu, watu wanapendana na kadhalika, na mwingine anafight kwa ajili ya familia yake.
Mm. Mm.
Hata ule mwanamke ambaye ameshafanya talaka mara 8 kule Umarekani, lakini anaonekana kwamba anafight kwa ajili ya mume wake, kwa sababu dunia hii usipokuwa na upendo huwezi ukaenda popote.
Kwa ajili ya mume wake.
Ukishaanza kufeli katika sekta ya kupenda, umeanza kufeli kuishi.
Mm.
Kwani nishati ya uhai, nishati ya maisha ni upendo.
Mhm. Mm. Okay.
Asiyeweza kupenda, na ndio maana leo tunataka kusaidia ndugu kuelewa kwa nini inakuwa vigumu watu kuweza kupenda.
Mhm.
Mpinzani wa upendo ni chuki. Kinyume cha upendo ni hofu, ni woga. Are you getting that?
Mhm.
Mpinzani wa upendo ni chuki.
Ni chuki.
Chuki.
Hapa tunaanza kufanya tunaakisi ili tuelewe opposite, alafu itakuwa rahisi.
Mhm. Okay.
Ufahamu unafunguka kiurahisi kwa design hiyo, kwa sababu wisdom ni uwezo wa kutambua tofauti.
Okay. Okay.
Ukitofautisha moja kwa moja unaruhusu watu kuelewa.
Mhm.
Mpinzani wa upendo ni chuki. Ina maana wewe ukiwa na chuki, ina maana unapinga upendo.
Okay.
Kinyume cha upendo sio chuki,
Woga.
Uoga.
uoga.
Kwa nini woga?
Kwa sababu anayeogopa anapoteza uhakika. Ukipoteza uhakika unakosa haki. Ukikosa haki una imani. Usipokuwa na imani utakuwa na matumaini kwa Mungu, kwani mwenye imani ni yule ambaye anakuwa anatarajia kwa Mungu na anakuwa na bayana ya matarajio yake kwa Mungu, sio kwa watu.
Mm.
Mwoga amuogopi Mungu. Ndio maana ukiwa unamuogopa Mungu tunasema hofu, sio woga.
Mm. Mm.
Sema nina woga wa Mungu, hapana.
Mm.
Kuna hofu wa Bwana.
Na hofu.
Yeah, hofu ya Bwana.
Mm.
Uweze ukasema namuogopa Mungu sana na nina hofu.
Mm. Mm.
Expression inaweza ikaja, lakini ni hofu.
Mm. Hofu.
Yote ni fear, lakini kuna hofu.
Yeah. Mm.
You can't be afraid of God.
Mm. Mm.
Hautaweza kumsogelea.
Mm.
Utaweza kumsogelea.
Mm.
Ina maana utamuita hata Abba, uweze ukamuita baba.
Mm. Mm.
Sasa unamuogopa.
Unamuogopa.
Ila una hofu.
Inabidi una hofu kama reverence, kama heshima ya kipekee.
Mm.
Hofu inakuja baada ya kutambua Mungu ana uwezo gani ya kusababisha mema na mabaya maishani mwako.
Na mabaya.
Unakuwa na hofu.
Mm.
Hivi kupenda is naturally au unatakiwa ufundishwe?
Kupenda, upendo
Mm.
Okay,
ni tunda, sio mbegu.
Mhm. Ni tunda.
upendo ni tunda.
Yes, it's written in the Bible. Don't you read that?
Okay, matunda ya Roho ni
Upendo. Au tunda la Roho ni
Tunda sio matunda.
tunda. Tunda.
tunda la Roho ni upendo.
It's written in the Bible. Tunda sio mbegu. Uweze ukapanda tunda,
Unapata mbegu.
ila ukiona tunda ina maana mbegu ipo.
Unapenda mbegu.
Yeah, okay.
Okay, okay.
Ina maana upendo unasababishwa.
Mhm.
Una sababu.
Yeah, upendo unasababishwa na
Una chanzo.
Mm.
mbegu yake.
Mm.
Na mbegu ya upendo ni kiasi. Can you believe that? Yani self control.
Mm.
Self
Control.
Control.
control. Mtu ambaye ana uwezo wa kujicontrol mwenyewe, mtu ambaye ameisha jitawala yeye, anapanda mbegu ya upendo.
Mm.
Self control ina include hadi awareness. Mtu ambaye ana self control, wiki iliyopita, addiction mbaya zaidi katika addiction zote ni addiction kwa mawazo. Wengine hawako addicted kwa kuvuta sigara, wengine hawanywi pombe, na addiction kubwa watu wanasema madawa ya kulevya, sigara na pombe.
Mm.
Lakini ndugu mtazamaji, addiction mbaya zaidi ya addiction zozote zile ni mawazo.
Mm.
How?
Kuwa addicted na mawazo, kuendeshwa na mawazo.
Mm. Okay.
Kuna watu wanaendeshwa na mawazo.
Watu wengi dunia nzima, yani haiwezi kuwa chini ya 90%.
Kwamba unataka kuniambia huyu ana kwa sababu tu ya mawazo fulani ndio maana anashindwa kumpenda.
Wazo likija linampeleka, kwa sababu kuna vibrato sequence. Mawazo yanakuja kwetu kama vibration, yanakuja kutikisa sekta nyeti ambayo ni memory, kusanyiko la mapito, experience na kadhalika. Na memory zetu zinakaa katika timeline inayoitwa past. Katika maisha ya mwanadamu, safari yetu tuko katika memories, actuality and prospectus. Prospectus ni sekta ya prospect.
Mm.
Mara nyingi tunasema future, lakini ni mtazamo tu.
Mm.
Future ni mtazamo, ni concept, na past nao ni concept, na leo nao ni concept, ni mtazamo.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu ambao wako katika actuality, wanaishi leo na sasa, au wako tofauti na wale ambao mawazo yanawazungusha. Mawazo yanampeleka kwa yaliyopita, yanamtishia kwa yajayo.
Mhm.
Ina maana anashindwa kuishi leo na sasa.
Mhm.
Sasa mtu wa namna hiyo anakosa balance. Ina maana huyo mtu hawezi kupenda. Ndio maana utakuta mtu anakuwa na kauli, ndugu mtazamaji, na wewe labda ushasikia kauli hiyo kwamba wanawake wote wa dunia wako namna moja.
Kwa sababu ya mawazo.
Wanawake wote wanafanana.
Hapo mwanaume ndio anasema hivyo.
Wanafanana. Mm.
Mwanamke mwingine anasema wanaume wote wako namna moja.
Babao mmoja.
Ina maana huyo amekosa self control.
Okay.
Tunafikia hapo.
Okay.
Upendo ndo nishati ya maisha.
Mm.
Aliye na upendo ndiye anayeweza kuishi maisha. Watu wengi wanajiokoa na maisha, wanaoishi maisha ni wachache. Kuna tofauti kati ya kusurvive na to live. Watu wengi tunajitahidi kufanya biashara, tunajitahidi kusikiliza muziki, tunajitahidi kwenda gym, tunajitahidi ili tutengeneze survival, tusife mapema, tusiumwe na tutunze afya na kadhalika.
Mhm.
Tuna wasiwasi na maisha yenyewe.
Mm. Mm.
Why? Kwa sababu love imekosekana. Wenye upendo pekee wanaweza wakaishi, kwa maana ya kuwa happy. Anayeishi anakuwa na furaha. Tunda la Roho ni nini?
Ni upendo.
Upendo.
Upendo. Bayana furaha. Msomi wa Galatia 5 hiyo inafuatana hii kabisa.
Mm, mm, mm.
Ukiona furaha ina maana kuna upendo.
Okay.
Lakini upendo ni tunda. Tunda yenyewe ndani mwake kuna ladha mbalimbali. Ladha ya kwanza ni furaha. Sasa ukishuka chini unakuta mbegu yake unaiona kiasi.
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 Na ndio mtu yeyote anayejengeka vyema ni yule ambaye amejengeka katika sekta ya kiasi. Na mwenye kuwa na kiasi ni yule ambaye amejengeka katika asili ya philosophy, kwa maana ya hekima. Hekima ni uwezo wa kutambua tofauti. Na ili uwe na uwezo wa kutambua tofauti inabidi ukosee katika maisha.
Mm?
Sikutumi uende kukosea, kwa sababu anayedhamiria kukosea utaumia vibaya. Kuna tofauti kati ya mtu aliyeanguka na aliyejiangusha. Ukianguka unaweza ukawa na tahadhari, lakini anayejiangusha ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo mapito yako, makosa uliyoyafanya maishani yote ni vacuum moja tu,
Mhm.
hasa mapito mabaya yanakujenga vyema ili uelewe tofauti.
Mm.
Angalia hapa tulivyokwenda.
Mhm.
Tumesema mpinzani wa upendo ni chuki.
Chuki.
Ni chuki.
Ina maana ukiwa unafundisha watu kuhusu maisha watachelewa kuelewa. Inabidi waambie kwamba maisha ni tofauti ya kifo.
Mm.
Watu wataelewa faster. Kwa sababu ulimwengu huu tulipo umetawaliwa na negative energy.
Mm. Mm.
Ni ulimwengu wa giza. Ndio maana habari mbaya inakwenda faster.
Okay.
Fanya mema, tenda mema, watu
Unavyoweza.
Unavyojua wewe.
speed itakwenda taratibu, lakini ukikosea mara moja tu wanakuhukumu.
Mm.
Are you getting that?
Yeah.
So Yakobo alisema kitu kama hicho, watu wanatafsiri vibaya. Ndio maana ndugu mtazamaji, usisome Biblia kwa akili yako ya binadamu.
Mhm.
Akili yako ni mantiki na kasoro nyingi sana. So inabidi usome kwa akili ya Roho Mtakatifu, la sivyo utakosea Mungu. Utatafsiri pendekezo kama amri, mtazamo utatafsiri kama amri.
Mm.
Yakobo alisema mtu anaweza akaobserve sheria zote, akikosea kwa moja tu anahukumiwa.
Anahukumiwa.
Alikuwa anaambia wapagani, watu wa dunia, kwamba mtu ametenda vizuri, lakini ni
Mm.
Jambo moja tu.
jambo moja tu, kwa sababu Mungu ni hakimu mwenye haki, atakuja kupima mema yakizidi, ufalme wa mbinguni utaingia.
Jambo moja tu. Mm.
Are you getting that?
Yeah.
Mema yakizidi, ufalme wa mbinguni ndio hivyo sasa.
Mbona tunaambiwa sio hivyo?
Mema yakizidi, unakumbuka kitabu cha Danieli, yule mfalme Mene Mene Tekel pale
Yes.
Mm.
alipimwa pimwa pimwa, Mungu anagawanya, anaona mabaya yamezidi.
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa mema amezidi.
Zidi.
Mema yakizidi, ufalme wa mbinguni upo, kwa sababu hakuna mwenye haki hata mmoja atakayeingia nani.
Mm. Mhm.
Mema yakizidi, kwa sababu uwezo ukawa ukijitahidi kuwa mkamilifu, ina maana unataka kuokoka kwa sheria, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Inabidi uokoke kwa neema, kwamba sistahili.
Mm. Mm.
Ngoja turudi pale, it's so
Kwenye nishati yetu.
Kwenye nishati.
crucial. Kuna nishati.
Mm.
Nishati ya uhai ni upendo.
Mm.
Tafsiri gani ulio nayo kuliko kuhusu upendo, ndugu mtazamaji? Na leo tutakusaidia kuelewa namna ya kujiwekea kinga ya kuwezeshwa kupenda bila kizuizi.
Haya ni maelekezo sasa.
Ndio maelekezo. Alafu tutafunga ukurasa huu ili tuingie kwenye sababu za migogoro namba 2, Bwana Mungu akitujalia.
Mm. Amen.
Ndugu mtazamaji, Upendo ni nishati pekee ya maisha. Anayependa anakuwa mwepesi kwenda,
Mm.
anakuwa na wepesi wa nuru. Karatasi ya A4 ukikata pande 44, ukikata kata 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 hadi utoke pande 44, kile kipande cha nani piece ile ya 44th ukikiachia kinaweza kikaenda hadi mwezini, kufikia mwezi, wepesi wake. Kwa kadri unavyokuwa mwepesi katika maisha, ndivyo hivyo unavyoweza kufly.
Kwenda mbali.
Yesu alifundisha hilo kwa kunyakuliwa kwake, kwa kupaa kwake. Aliascend, sio kwamba alidescend, aliascend. Kutoka hapa anashinda nguvu ya mvutano, anapaa. Ina maana alikuwa mwepesi zaidi. Ni mfano wa maisha pia. Wanaosubiria kunyakuliwa ni wepesi, sio wazito. Ili uwe mwepesi inabidi uwe na upendo. Asiye na upendo ni mzito mno. Kuanzia IQ kuenda EI, kwa maana ya emotional intelligence pamoja na intelligence quotient.
Mhm.
Hata shuleni utakuwa huna akili. Kutekeleza kunakuwa kugumu, majukumu yanakuzidia uwezo.
Majukumu mengi.
Ni sawa na mtu ambaye ni mnene alafu unene wake anashindwa kuubeba. Ni tofauti na mtu ambaye ni mnene lakini anaweza kubeba uzito wake, anakwenda nao.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine uzito unamzidia uwezo wa kuubeba.
Mm.
Are you getting that?
Mhm.
Sawa kabisa.
So ni muhimu sana katika maisha tujiwekee mazingira ya kuwa na wepesi huo.
Mhm.
Ndugu, unamchukia nani? Chuki ni sifa endapo haitaelekezwa kwa watu. Hasira ni sifa endapo hutaelekeza hasira kwa mtu.
Mhm.
Ikielekezwa
Ikielekezwa kwa mtu sio sifa tena, ni sumu. Ukimkasirikia mtu, maumivu yako yatakuwa makali kuliko kukasirikia jambo.
Okay.
kwa ni vema ukakasirikia jambo na chuki yako ikaelekea kwenye jambo kuliko kwa mtu.
Okay. Jambo kuliko mtu.
Ngoja tuweke sawa hapa, ndugu mtazamaji. Negative ni muhimu sana katika maisha.
Mm.
Picha ili ionekane inabidi iwe negative kwanza.
Mm. Mm.
Hapo nilikuelewa sana.
Katika sayansi ya electronic electricity, negative unaona kwenye betri ya gari lako ni current flow. Minus ile ndio inaonyesha umeme unatembeaje, unapunguzwa wapi, kwa sababu positive inabidi negative awepo.
Mhm. Mm.
Anayejumulishiwa, anayezidishiwa, anayeongezewa inabidi ajifunze kupunguza, na anayezidishiwa anapaswa
Mm.
Kugawanya.
kugawanya. Ni arithmetic.
Mm.
So ukiona positive kuna negative.
Mm.
Sawa kabisa.
Sasa negative kazi yake ni kusaidia positive asiendelee kuzalisha tu, asizidiwe, na awe pia na sehemu ya
Mm.
Kutoa.
Ya kupunguza.
kupunguza. Ukiwa na hasira, ina maana usiweke hasira hiyo kwa mtu, kwa sababu ukiweka hasira kwa mtu unagongesha positive kwa positive,
Okay.
ni umeme kwa umeme,
Mm.
Ni hatari.
Ni hatari.
ni hatari. Lakini ukiwa na hasira kwa hali ya wewe kuwa mwenye dhambi, ya wewe kuwa muhuni, ukiwa na hasira ya wewe kuwa mwenye umbea, ukiwa na hasira na wewe kuwa mwenye kuchanganya watu, kwa sababu kuna watu ambao wana vyeti maalum, wana PhDs, sio kama ya kwetu, lakini wao wana PhD za kwao za kuhakikisha kwamba watu waishi pamoja.
Mhm. Mm. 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 Okay.
Yeye professional anaweza
Ni mtaalamu kabisa.
Mm.
kuunganisha, hawezi.
Na kuna watu wengine ambao wanashika pia Biblia, wanashika Qur'ani, wanashika pia Torati, lakini ni wataalamu, ni walimu wakuu kwa kueneza habari mbaya.
Mhm.
Kama wanasaikolojia ambao sio wa mashehe, sio mapadri, sio wachungaji, ni marufuku kupractice psychology usipokuwa na master degree au doctorate.
Mm.
Sababu hizo ni kukupima wewe utakuwaje na discretion, unawezaje kutunza siri za watu.
Okay. Okay.
Sasa watu ambao wanakuwa wawakilishi wa Mungu, utabebaje siri za watu? Hata kusimama madhabahuni kuongelea watu ni kosa kubwa mno. Fuatilia huduma wa Kristo, hakuwa anatoa mifano ya watu.
Kwa toa mbegu, shamba.
Reference yake kubwa ni Mother Nature, Mungu Baba, yeye mwenyewe.
Habari njema ndio key,
Okay.
sio habari mbaya. Hata ukiwa na habari mbaya kuhusu mtu usiupeleke, sio wito, unaeneza chuki. Are we together?
Yes.
Very, very.
Yesu ni alikuja kuwakilisha upendo. Mwanamke amefumaniwa akaletwa kwa Yesu, wakamwambia sheria imeandikwa, inabidi huyu apigwe mawe hadi afe.
Hadi afe.
Yesu akamwambia, na mimi sijawahukumu, na mimi sijawapinga. Basi wa kwanza ambaye hajatenda dhambi arushe jiwe.
Na okote jiwe ampige.
Wa kwanza pale anaandika kwa kidole chake, kidole Yesu anaandika, atumia kidole. Wote wakaondoka. Alikuwa anawaambia, mimi sheria mnaotaja nilimpa Musa nikiandika kwa kidole changu, na imeandikwa hivyo, Mungu aliandika kwa kidole chake. Na akamgeukia huyu mwanamke, sijakuhukumu mimi, nenda na usitende dhambi tena. Huyu mwanamke hakutenda dhambi. Anayesamehewa zaidi ndiye atakayeweza kupenda zaidi. Ndio maana mtu aliyekuwa mbaya kama wakina Paulo alivyosamehewa, alielewa kabisa sijastahili. Hakuna kitu kibaya kama kuhisi kama wewe unastahili. Ukiwa unahisi kama unastahili, utateseka vibaya mno katika maisha haya. Maisha haya inabidi wakati wote uelewe kwamba sikustahili kuwa kiongozi, sikustahili kukaa katika nafasi hii, sistahili hata kuwa naongea mbele ya huyu, sikustahili hata kupigiwa kura. Ukiwa unajihesabu hivyo, utaelewa kwamba nafasi yangu ni kwa neema. Na ukielewa nafasi yako kwa neema, kuumizwa ni kugumu. Ukiwa unajihisi kama unastahili, maumivu yako yanakuja.
Unaumia sana.
Maumivu yanakuja kwamba mimi natakiwa mtu aniheshimu hivi, mimi natakiwa wakifanya kazi wangu waniogopee hivi.
Yeah.
Kwa ndio maana migogoro iko hata kwenye ndoa hapa, kwenye
Migogoro mikubwa sana. Ngoja tuweke msisitizo hapo. Ndugu mtazamaji, nakupa key kwa sababu inabidi muulize sasa, kwa sababu masuala ya upendo ni nyeti. Labda ulikuwa unasikitika, unasema nimependa sana lakini majibu sioni, matokeo mazuri sioni. Anayependa ni yule ambaye hana matumaini kwa dunia nzima, bali kwa Mungu. Njia pekee ya kuweza kupenda ni kumtegemea Mungu, kusubiria kutoka kwake. Hapa dini hakuna. Na mwenye imani sio kuna imani ya Mungu na imani kwa Mungu. Ni vitu viwili tofauti.
Imani ya Mungu
Imani ya Mungu na imani kwa Mungu.
Imani ya Mungu na imani kwa Mungu. Watu wengi wana imani kwa Mungu, lakini imani ya Mungu wachache.
kwa Mungu.
Na ndio maana omnipresence ya Mungu, impact ya uwepo wake unakosekana. Shekina tunaita hivyo. Shekina, yani hiyo uwepo wake unakosekana.
Shekinah glory.
Mungu akiwepo, shetani hawezi kupenya. Zawadi ya pekee ambayo unaweza kumuomba Mungu sio magari, ndege, majumba, umuombe uwepo wake. Akiwepo yeye, possibility inakuwepo.
Ya kufikia
Ndio maana imeandikwa pamoja na yeye everything is possible.
utatenda huko.
Okay.
Are you getting that?
Yeah.
Ukiwa uwatumanie watu au utumainie watu, ina maana matendo yote watu watakao kutendea kiukatili utaumizwa, hujategemea.
Kwa sababu of course tunaitegemea.
Hujategemea.
The level of expectation ina determine level ya disappointment. Anayetarajia mengi atafadhaika pia kwa mengi.
Kwa mengi.
Usipotarajia mengi kutoka kwa watu, mfadhaiko wako ni minimal. Na imeandikwa, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Watu wengi tunakuwa na imani kwa Mungu kwa maana ya kwamba Mungu atafanya, Mungu atatuletea hiki. Lakini wenye imani ni wale ambao wana imani ya Mungu kwa maana ya kusema Mungu yupo, kwamba wakati wowote unapoishi, popote ulipo, inabidi utambue kwamba Mungu ananiona.
Okay.
Utakatifu unaanzia hapo. Manake unajiondoa katika siri ya kuwa asili ya kuwa siri, kwamba nikiwa namsema Sam, Mungu yupo. Ingekuwa Mungu angefanyaje kwa hali hii? Ingekuwa Mungu angefanyaje? So wewe unajiweka nafasi yake.
Katika hii.
Mwenye kuweza kupenda katika hali endelevu ni yule ambaye hategemei kutoka kwa watu. Automatically anakuwa mwepesi kusamehe.
Kwa sababu ukiweza kusamehe unatembea. Ni matairi ya upendo, msamaha. So asiyeweza kusamehe ni yule ambaye alikuwa na matarajio makubwa, lakini matokeo yake ni kinyume na matarajio yake. Ndugu, amua leo, acha kutarajia kutoka kwa watu. Hata katika mahusiano, usiingie katika mahusiano kwa matarajio. Ingia katika mahusiano ukielewa unatarajiwa. Hatujazaliwa ili tusababishiwe, tumezaliwa ili
Ili
Tusababishe.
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 Swali.
Karibu kwa swali.
Kati ya maeneo ambayo tumekwama, ndio maana niliuliza swali awali. Upendo sisi wengi hatuja experience. Labda mimi niseme sehemu hiyo hapo. Nimekulia mazingira ambayo sijaona practice ya upendo. Sijaona baba akimpenda mama. Nimekulia katika jamii ambayo inaonesha pengine wanaume au namna hii hapa. Na huyu mtu amekuwa katika mazingira hapa. Unadhani kwamba labda kama mwanaume uruhusiwi kuwa mlegevu legevu nini na nini, na tunadhani upendo ni weakness, kwa maana kwamba nikionesha mimi nimekusamehe hii inaweza kutembea, kana 2 week ulimwachia tu, ulimsamehe. Kwa nini ukufanya jambo kudhihirisha kwamba umekasirika? Huyu mtu ambaye anakuwa katika mazingira ambayo psychologically amekuwa affected na hicho tunachokiita leo ni upendo, ili aweze kusogea, kwa sababu ili aweze kufanya yategemea sana ndani yake amejiandaa vipi. Hana mbegu ya kiasi, unachomsema anakurudishia, hawezi kujicontrol yeye mwenyewe, anatokea yani release, anakwambia mimi tangu nilivyozaliwa hii neno na amani kwanza nikupiga ndo najisikia ni nimemaliza. Huyu tunamsaidiaje psychologically ambaye tayari hajawahi kupractice hiyo mbegu ya kiasi?
Upendo.
That's a nice question. Thank you. Ndugu mtazamaji, upendo ni hiari na utayari kutenda mema bila kutarajia malipo kutoka kwa mtendewa. Hiari na utayari. Ina maana mtu ambaye ana hiari na utayari kukutendea mema bila kutarajia kutoka kwako ni anakupenda. Na huyo hapo anakuwa tayari na self control. Mbegu ni wakati tuko bado tumboni pia. Tukiwa bado tumboni. Tulisema ignorance na safiri namna gani, na tumeshafikia hatua hii sasa. Swali hili ni nzuri. Kuna wale ambao wamelelewa katika mazingira ya kutokushuhudia upendo, hasa kwetu Afrika na kizazi cha sasa, kizazi cha utandawazi, kizazi ambacho watu wote mnakutana sebuleni ili mtizame picha za watu wengine, lakini picha ya nyumba yenu hamna muda wa kuitizama. Are you getting there?
Yeah.
So wewe ambao umekosa affection kutoka kwa baba, umekosa kushuhudia, kwa sababu tusema watoto wanakuwa kwa kufuatisha, sio kwa kuambiwa.
Kuambiwa.
Akiwa naona anafuatisha. Njia pekee ya wewe kuweza kuishi vyema ni wakati wote katika maisha kujikita katika sekta ya kusoma unafuu. Ni tiba, ni kidonge kabisa. Wakati wowote uanze kwa kusoma unafuu. Unafuu wangu uko wapi? Nakwenda kufunika, kuziba mapengo na vidonda vile. Mimi nimefukuzwa katika ndoa, mwenzangu ameuawa, mimi ni nafuu. Mimi nimetukanwa na mume na mke, na mwenzangu amejeruhiwa, mimi nafuu.
Amepigwa.
Wakati wowote katika maisha yako, mtihani ya kwanza ni kuanza kutafuta unafuu uko wapi. Kwa kadri unavyoanza kusoma unafuu katika maisha yako, ukijilinganisha na wengine, utapunguza makali ya pumzi. Makali ya pumzi yakipungua, mapigo ya moyo yanatulia. Mapigo ya moyo yakitulia, unaruhusu positive stimuli kuanza kukuingia. Yaani msukumo ule chanya unaanza kukuingia.
Chanya.
Sehemu ya pili, mtu yeyote ambaye hujawahi pata fursa ya kushuhudia mapenzi au upendo, unaweza uka repair.
Kama baba yako hayupo, mama yako hayupo, tulisema watoto wanaokuwa na IQ nzuri ni watoto wanaokuwa karibu na baba, sio karibu na mama, kwa sababu baba anatoa discipline, mama anakuwa na affection. Ina maana mama anafurahia kuona watoto pale, anawafurahia kama viumbe ambavyo inabidi awakajol, akae nao, lakini baba ni discipline, alafu ni mpanzi mbegu mbegu. Baba ni mpanzi mbegu mbegu, ina maana alipanda mbegu katika ardhi na yeye mwenyewe ni mbegu. So watoto wanaolelewa karibu na baba ni tofauti na watoto wanaolelewa karibu na mama.
Na mama.
It's psychologically proven.
Kweli?
Yes. Mtoto anayelelewa karibu na baba ni tofauti na mtoto anayelelewa karibu na mama. Tuendelee. Topic hizi mtaandaa topics nyingi.
Kwa kumalizia Dokta, kwa sababu ya time hapa.
Thank you.
Malizia.
Tutamalizia kwa kusisitiza, hakikisha umetengeneza daraja ya kuungana na wazazi. Kama baba na mama waishafariki, tengeneza daraja ya kuungana nao. Ukitengeneza daraja ya kuungana nao pamoja na ukatili waliokuwa nayo wakati wewe ulikuwa umezaliwa au wakati wewe ulikuwa unaishi pamoja nao, labda wameshaachana, labda waliachana kwa mabaya. So kwa wakati huu wameishajifunza. Kumbuka tulisema kiumbe chochote kile kinachoishi katika mwili wa finite au mwili wa mauti kimekuwa tarakimu 4 na 6. Ina maana ni kiumbe cha mabadiliko, kiumbe cha majira. Kwa hiyo usitarajie wao kuwa kama walivyokuwa 10 years ago or 20, 30 or so. So utengeneze daraja kati ya wewe na wazazi. Kama ulikata mahusiano nao muda mrefu, tengeneza daraja faster. Wazazi ambao mna migogoro, baba na mama, hakikisheni watoto wahusiki. Usiwanyime watoto haki ya kuwa na mama yao au ya kuwa na baba yao. Utawaharibia hatima na utashangaa mwisho wa siku mtoto uliokuwa unamlinda sana na kuita mchawi. So bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Tawapenda, Mungu awabariki na we see you next week. Thank you.
Asante sana Dr. Heri, asante sana. Hili neno la mwisho nitaondoka nalo siku ya leo. Mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, kama umepitwa na ulichelewa kumwona Dr. Heri, ukiingia YouTube subscribe account yangu ya JTTV TZ utaweza kujionea haya yote. Na haya masomo yapo kwa ajili ya kuweza kutusaidia sisi wote kwa pamoja kwenda sawa. Kwa wakati huu tutapata break, alafu tutarudi hapa kwa mara ya kwanza kuzungumza na Beda ambaye ana introduce video yake mpya, na baada ya Beda tutakuja hapa kuzungumza maongezi yetu marefu na Ambwene ambaye tuna muda mrefu sana tujapata time ya kuzungumza naye. Leo amefika akiwa ni bwana harusi mtarajiwa kama nilivyosema pale awali. Tunarudi hapa baadaye.
Maandiko yanatuambia heri anayeheshimu wazazi wake,